Mimi Marwa Rioba Chacha naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Magoli 4-0. Katibu,
Hati za kuwasilisha mezani.
Wizara ya Fedha na Mipango, naomba nimwite Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha na Mipango, Dr. Ashatu Kijaji, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kuwasilisha mezani maelezo ya Waziri wa Fedha na Mipango kuhusu mswada wa sheria ya huduma ndogo za fedha za mwaka 2018, yaani the Microfinance Bill 2018. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Naomba nimwite mwenyekiti wa kamati ya bajeti. Anakuja makamu wa mwenyekiti Mheshimiwa Mashimba Ndaki, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 37(1) ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, naomba kuwasilisha mezani taarifa ya kamati ya bajeti kuhusu mswada wa sheria ya huduma ndogo za fedha wa mwaka 2018, yani the Microfinance Act 2018. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Sasa namuita msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani wa Wizara ya Fedha na Mipango. Naona ganzi imeingia. Tunaendelea. Katibu.
Maswali kwa Waziri Mkuu.
Maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu. Mheshimiwa muuliza swali wa kwanza atakuwa Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, namuondoa kwenye orodha. Wa pili Mheshimiwa Susan Anselm Jerome Lyimo, namuondoa kwenye orodha. Mheshimiwa Zainab Vulu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nipo.
Mheshimiwa Zainab Vulu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mtu wa kwanza kuuliza swali kwa Waziri Mkuu. Niungane na maneno yako kwamba 4-0 inaendelea kushamiri. Mheshimiwa Spika, sote tunafahamu kwamba vyakula, kuna baadhi ya vyakula vinavyotengenezwa lazima viwekewe virutubisho, na visipowekewa virutubisho vyakula hivyo, tumegundua kwamba kuna maradhi mbalimbali yanayotokea kwa wananchi, hususan watoto na wamama wajawazito. Sasa swali langu nilikuwa nataka kuuliza kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa tumeshuhudia uingizaji holela wa vyakula na mafuta ya kula ya aina mbalimbali, Je, udhibiti wa kuhakikisha mafuta hayo na vyakula yanawekewa virutubisho unahakikiwa vipi, na hasa ukizingatia serikali imeweka sheria nzuri inayotulinda wananchi wake ya mwaka 2003?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kujibu swala Mheshimiwa Vulu mbunge, nafasi kwanza kuwapongeza wabunge wapya ambao leo wameapishwa hapa mbele yako. Tunawakaribisha sana. Tunaamini mtatekeleza wajibu wenu kama wabunge kwa kuishauri serikali, na sisi serikali tuko tayari kuwasikiliza na kuwapa ushirikiano. Sasa niendelee kujibu swali la Mheshimiwa Vulu mani ya kiafya pindi vinapotumika kama chakula kwa wote. Sheria hii tumeendelea kuisimamia kwenye bidhaa zote, na sheria hii inaendelea kulindwa na kuhakikisha kwamba kila bidhaa ambayo inatengenezwa na wakati mwingine hata bidhaa za nje nazo tumewekea sheria kwamba zinapoingia nchini lazima zikaguliwe na chombo chetu kinaitwa TFDA, taasisi ambayo inakagua vyakula na kuthibitisha ubora, kwamba vyakula hivi vinavyopita kwenye mitambo yetu lazima viwekewe virutubisho ili kukidhi sheria ambazo tunazo nchini. Na katika udhibiti huo pia tumepanua wigo wa ukaguzi. Ukaguzi huu unatokana na bidhaa ambazo pia zinaingia kiholela kupita kwenye mipaka ambayo haijaruhusiwa na sio rasmi, kwa lengo la kukamata bidhaa hizo na kujihakikisha kujiridhisha mara mbili, kwa nini ameingiza kwa njia ambazo sio rasmi, lakini kama je bidhaa hizo nazo zina virutubisho kwamba tayari kwa kutumika ndani ya nchi. Na mimi nikiri kwamba kazi hiyo inaendelea vizuri na TFDA wanaendelea kufanya ukaguzi kwenye bandari zetu, mipaka yote, viwanja vya ndege, kila ambako panaingia bidhaa kutoka nje, lakini pia ndani kupitia kwenye viwanda vyetu vyote ukaguzi unaendelea. Mheshimiwa Spika, nataka nitumie nafasi hii kutoa tamko kali dhidi ya wananchi wote wanaoingiza bidhaa ambazo zimewekewa sheria ya kuongeza virutubisho na wanaingiza bidhaa kwa njia zisizo rasmi au njia za panya na havina virutubisho, kwamba endapo tutawakamata, adhabu kali dhidi yao itachukuliwa, kwa sababu kwa kufanya hilo nchi itakuwa inapata vyakula ambavyo havijawekewa virutubisho, na kwa hiyo watakuwa hawajawatendea haki wa Tanzania kiafya. Lakini tunatambua mpaka wetu wa bahari ndio mpaka ambao unaingiza sana vitu hivi, na kwenye pointi zetu kama vile Sirari na maeneo mengine na Manga na maeneo yote ya mipaka kuingia nchini ikiwemo na Mutukura, ni maeneo ambayo tunaona watu wengi wanakimbia kupita kwenye vituo rasmi na kwenda pembeni. Niziagize sasa kamati za ulinzi na usalama za wilaya zote na mikoa yote inayopitisha wafanyabiashara ambao wanaingiza bidhaa kiholela nchini bila vibali, ili wachukue hatua kali dhidi yao, kama vile Bagamoyo, Pangani, Tanga, Mkinga na maeneo yote ambayo nimeyataja ya mpakani ambako nchi jirani zinaweza zikaingiza au mipaka inaweza kutumika kuingiza vyakula ambavyo havina ubora kwa matumizi ya Watanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nawasihi sana Watanzania tushirikiane kubaini bidhaa zinazoingia bila utaratibu na tuwakamate ili tutoe adhabu kali dhidi yao na iwe mfano kwa wengine ambao watakuwa wanaingiza bidhaa hizi ambazo hazina ubora nchini kwa njia za panya. Asante sana.
Asante sana. Tunaendelea. Mheshimiwa Oran Manase Njeza, uliza swali lako.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza swali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na mafanikio makubwa sana ya uzalishaji wa mazao ya kilimo pamoja na mifugo, hususan mazao ya nafaka ikiwemo mahindi, ndizi na viazi, je, serikali ina mkakati gani wa kutafuta masoko kwa haya mazao ikiwemo ujenzi wa masoko kwenye mipaka yetu na nchi jirani? Nashukuru.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kutoka Mbeya Vijijini kama ifuatavyo. Uko mfumo ambao serikali tumeuweka wa kutafuta masoko ya mazao yetu yote nchini, na tumeunda bodi maalum zinazoshughulikia kazi hizo, ikiwemo na bodi ya mazao mchanganyiko na zile bodi ambazo zinashughulikia mazao yenyewe kama vile bodi ya korosho, chai, kahawa, pamba na bodi nyingine zote ambazo zimeundwa chini ya Wizara ya Kilimo. Ni kweli kwamba yako mazao ambayo sasa tunahangaika kupata masoko yake, ni kwa sababu baadhi ya nchi ambazo tunazitegemea kuwa ndo sehemu ya soko letu zimeshaanza kulima na zenyewe, na kwa hiyo zinajitegemea kwa uzalishaji. Lakini hilo halifanyi nchi yetu wakulima tuendelee kuacha kulima kwa sababu ya masoko, kwa sababu mazao haya pia nayo ni sehemu ya chakula. Na hivyo tunachoimarisha, tunachofanya, tunajenga masoko yanayoweza kuvutia wanunuzi kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Tumesambaza masoko maeneo yote. Na hapa juzi nilikuwa na halmashauri ya wilaya ya Kongwa nyumbani kwa Mheshimiwa Spika, nikizungumza juu ya soko letu la kimataifa la Kibaigwa, ikiwa ni moja kati ya masoko 11 tulionayo nchini, yamesambaa maeneo yote. Na kwa upande wa mifugo tunayo minada mikubwa sana ambayo pia imesambaa maeneo yote ya pembezoni na tumeyaweka kimkakati. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba mazao yanayozalishwa ndani ya nchi yaende kwenye masoko hayo ambayo tumeyajenga, ili wanunuzi waende hapo. Wanunuzi hao wanaweza kuwa wa ndani, wanunuzi hao wanaweza kuwa nje ya nchi. Tumewarahisishia namna ya kupata mazao hayo. Lakini yote hii ni jitihada za serikali kutengeneza mfumo mzuri wa masoko ya mazao haya. Kwa nitoe wito kwa Watanzania na wakulima wetu wa mazao mbalimbali kutumia masoko tulionayo kwa mazao ya kilimo, kutumia minada na masoko ya mifugo tulionayo kwa ajili ya mifugo, ili mifugo yetu, mazao yetu tuyapeleke pale, na huku serikali ikiendelea kutangaza masoko hayo ili wanunuzi wote waende kwenye masoko wapate bidhaa hizo. Na tunawakaribisha pia wanunuzi kutoka nje ya nchi kuja kununua mazao yetu ndani. Hivi karibuni tumetoa kibali cha mazao ya zao la mahindi liweze kuuzwa hata nje. Kwa hiyo wakulima wanayo fursa ya kwenda kuuza nje, lakini muhimu zaidi lazima watoe taarifa kwenye maeneo walimo, tuwe na kumbukumbu sahihi za kiwango cha mazao tunachopeleka nje, lakini pia mauzo tunayouza nje tuwe na kumbukumbu zetu. Tutaendelea kuboresha masoko kadiri ambavyo wateja wanapatikana, iwe ndani au nje ya nchi. Asante sana.
Mheshimiwa Catherine Ruge, uliza swali lako.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa na niweze kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mifuko mingi ya uwezeshaji wanawake, vijana na walemavu inayosimamiwa na serikali, mfano mfuko wa uwezeshaji wa wananchi, mfuko wa uwezeshaji wanawake kwa maana ya Women Development Fund, mfuko wa uwezeshaji wa vijana kwa maana ya Youth Development Fund, imekuwa ikitoza riba kubwa kwa makundi haya mpaka kufikia 16%. Je, ni kwa nini serikali haiondoi riba hizi kwenye hii mifuko ili kuwawezesha makundi haya wanawake, vijana na walemavu ili waweze kunufaika kama nia ni uwezeshaji kama inavyofanya kwenye mifuko ya halmashauri? Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Ruth mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali tumeanzisha mifuko mbalimbali ya kuwezesha wajasiriamali ambako wanawake, vijana, walemavu na makundi mengine wamo na wanaendelea kunufaika na mifuko hii. Ofisi yangu pia, ofisi ya Waziri Mkuu, tunayo idara, tunayo kurugenzi ya uwezeshaji na uwezeshaji kiuchumi ambayo pia na yenyewe inafanya kazi ya kuwezesha makundi yote aliyoyataja Mheshimiwa mbunge. Sina uhakika na mfuko unaotaja wenye riba, lakini mifuko tulionayo serikalini mingi haina riba.
Na kama huko mfuko ambao una riba tutaufanyia kazi na tutawasiliana baadaye utuambie mfuko huu una riba ili tuufanyie kazi. Lakini mifuko ambayo tunayo leo, ukiwemo na huo mfuko ambao tunao kwenye ofisi yangu, hauna riba na unapita vijiji vyote kwenye halmashauri ukiendelea kutoa mafunzo ya ujasiriamali na kutoa mikopo ili waendelee kuitumia na hauna riba. Lakini pia zile 10% za halmashauri ambazo zimelengwa kwa ajili ya wanawake, vijana na walemavu, na zenyewe hazina riba na tunatoa kwenye halmashauri zote. Tutaendelea kuboresha na kuona mifuko hii inayosaidia sana wajasiriamali kupata uwezo wa kiuchumi na kufanya biashara zao, wapate mikopo nafuu. Nafuu yake ni kwamba isiyokuwa na riba kama ambavyo serikali imeendelea kuitoa. Na jitihada hizi hatujaishia tu kwenye mifuko hii ambayo tunayo ndani ya serikali. Tumeenda pia mpaka kwenye mabenki NMB, CRDB Bank, TADB, lakini pia TIB. Zote hizi tumezipa mamlaka ya kwenda kukopesha wajasiriamali kwa makundi yote uliyotaja Mheshimiwa Mbunge, ili aweze kuwapa mitaji wa Tanzania kwenye makundi haya waweze kufanya kazi zao zozote zile, ili waendelee kuboresha uchumi wao kwa gharama nafuu sana ya riba. Ni kweli kama ilivyotoa mfano huo kwa mabenki, serikali inaendelea kuzungumza na mabenki hayo ili yaendelee kupunguza riba yake, wale wanaotaka kwenda kukopa kwenye benki waweze kupata kwa riba nafuu. Na ile mifuko ambayo tunayo ndani ya serikali tunaendelea kuiboresha pamoja na hii ambayo haitoi riba, haipokei riba kutoka kwa wajasiriamali. Kwa serikali itaendelea kuboresha. Asante sana.
Mheshimiwa Kiteto Zawadi Koshuma, uliza swali lako.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, fukwe nyingi katika ukanda wa bahari ya maziwa ya bahari pamoja na maziwa zimeachwa bila kuendelezwa. Je, serikali inachukua hatua gani kuziendeleza fukwe hizi ili kuongeza kipato nchini katika sekta ya utalii?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Alichosema Mheshimiwa mbunge ni kweli kwamba tunazo fukwe za bahari, lakini na maziwa yetu, Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa, Ziwa Tanganyika, ambazo kwa muda miaka mingi hatujazitumia vizuri kwenye sekta ya utalii kama ambavyo tumeona kwenye nchi nyingine wanavyotumia fukwe hizo. Ukiondoa eneo la Coco Beach wilayani Kinondoni, Dar es Salaam, ambako tumeamua Watanzania wakafanya shughuli zao na wako wajasiriamali wako pale wanapata mapato yao, lakini bado hatujaimarisha kwenye sekta ya utalii. Nini tumefanya serikali? Tumeiagiza Wizara ya Maliasili na Utalii, pamoja na kuwa tuna mbuga nyingi na mlima Kilimanjaro, lakini na maeneo mengine ya kivutio, tunataka tuimarishe fukwe za bahari na maziwa tulizonazo, kama ambavyo wenzetu Zanzibar wameendelea kutumia vizuri fukwe zao na zinawaingizia pato kubwa sana pale Zanzibar kupitia fukwe walionayo kwa kujengwa mahoteli, lakini kuweka na maeneo ya mapumziko tu.
Asante. Mheshimiwa Ahmed Katani kutoka CUF. Hajaingia? Mheshimiwa, twende Zanzibar sasa. Mheshimiwa Khadija Nasir.
Kuhamishwa kwenye maeneo yao ya kibiashara na askari mgambo. Ni nini kauli ya serikali juu ya hili? Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hadija mbunge kama ifuatavyo. Tunayo sera ya kuwawezesha vijana na makundi yote ya wajasiriamali kwa kuwatengenezea mazingira, na mimi nimefanya ziara kwenye mikoa mingi, nimeona kazi hii inaanza kutekelezwa. Nimeenda mkoani Shinyanga, halmashauri ya wilaya ya Kahama, wametenga eneo moja kubwa sana wanaita eneo la Dodoma. Wamejenga na miundo mbinu, umeme, barabara, vyoo na majengo mbalimbali ambayo sasa vijana, wanawake na walemavu wamepata fursa ya kwenda, wanakupata vibanda, wanaendesha biashara zao. Na nimetembelea lile eneo. Lakini hivi karibuni nimeenda Geita, fursa.
Wiki mbili zilizopita nilikuwa Simiyu, nako pia wametenga eneo kubwa sana ambalo vijana wengi wakina mama, na ni lazima sasa halmashauri ardhi ili haya makundi yapate fursa na huu mtaji waliopata watumie yale maeneo kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo mkakati upo, tunaendelea kuusimamia na tunaendelea kutoa wito na tunaendelea kutembelea kwenye maeneo hayo ili kuwatia moyo zaidi ili tupate fursa mzuri kwa vijana. Asante.
Swali la mwisho kwa siku ya leo litatoka kwa makamu wa mwenyekiti miundombinu, Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma.
Ninakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la kupanda kwa madaraja kwa watumishi nchini, yani promotion, ni takwa la kisheria. Zipo halmashauri ambazo zinatambua takwa hili la kisheria, hivyo zimekuwa zikiwatambua watumishi kwa kuwapa barua za kuwapandisha madaraja na kubaki na changamoto moja tu ya kulipa mshahara unatokana na daraja jipya. Lakini zipo halmashauri ambazo kwa maksudi zimeamua kumute kuwatambua, kuwapa barua watumishi kwa kisingizio cha kukosa mshahara unaotokana na daraja jipya. Je, ni hipi kauli ya serikali juu ya practice hizi mbili zinazoendelea katika halmashauri zetu nchini? Asante.
Majibu ya swali hilo muhimu sana kwa wafanyakazi wa nchi hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Eneo la watumishi na mwenendo wa watumishi kwa kupanda madaraja ni eneo la kisheria. Wa daraja jipya watakuwa hawajatenda sahihi, kwa sababu tunapopandisha madaraja huwa tunatokuwa na bajeti tayari, na tumeagiza halmashauri zote kwamba mtumishi kabla hajapandishwa daraja, mkurugenzi ajiridhishe kwamba anayo bajeti ya watumishi hao, ili mtumishi anapopanda daraja basi ile daraja jipya lazima alipwe. Na kwa watumishi wote ambao walipata barua za kupandishwa madaraja na mshahara umebadilika kwenda mshahara mpya kwa mujibu wa daraja jipya, lakini hajalipwa mshahara huo mpya, nataka niwahakikishie kwamba stahiki hiyo bado wanayo ya kulipwa mshahara huo mpya, na kama hajalipwa itaingia kwenye madeni ambayo sasa ndio tunayalipa. Na wiki iliyopita hapa nilisema serikali tunaendelea kulipa madeni, na kutoka Julai mpaka Septemba tumeshalipa zaidi ya bilioni 184.9 kama ambavyo nilisema wiki iliyopita, na ndio fedha ambayo tunalipa na tunaendelea kulipa madeni. Kwa hiyo ni wasihi watumishi wale wote ambao wamepanda daraja na wamepanda na ngazi ya mshahara, lakini bado mshahara mpya hawajalipwa, malipo yao yote tutayalipa na wataanza kulipwa mshahara wao mpya. Na nataka sasa halmashauri zote kabla hawajafanya maamuzi ya kuwapandisha madaraja watumishi wao wameshatenga kwenye bajeti ili mtumishi anapopandishwa na aweze kupata pia daraja jipya. Kwa hiyo Wizara ya Utumishi mnanisikia, Wizara ya Fedha mnanisikia, na kilio cha watumishi ni hicho. Kwa hiyo shughulikieni hilo ili watumishi waweze kupata stahiki yao. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. Huo ndio mwisho wa kipindi cha maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunakushukuru sana kwa majibu fasaha kabisa kwa maswali yote yaliyoulizwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu asubuhi ya leo. Katibu,
Maswali ya kawaida.
tunaanza na tawala za mikoa na serikali za mitaa. Swali la Mheshimiwa George Malima Lubeleje, Senator, linatuanzia siku ya leo. Mheshimiwa Lubeleje, tafadhali.
Hospitali ya wilaya ya Mpwapwa ina gari moja la kubeba wagonjwa. Hilo ni bovu na linahitaji matengenezo. Je, serikali ina mpango gani wa kuipatia hospitali hii magari mawili mapya ili yaweze kutoa huduma ya kubeba wagonjwa katika mji wa Mpwapwa na vitongoji vyake? Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Josephat Kandege anatoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa George Malima Lubeleje, mbunge wa Mpwapwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya Wilaya Mpwapwa ina vituo 62 vya kutolea huduma ikiwepo hospitali moja ya wilaya ambayo ilijengwa mwaka 1957. Hospitali ya wilaya Mpwapwa ina gari moja la kusafirishia wagonjwa Ndani ya wilaya na nje ya wilaya ambalo ni Land Cruiser lenye Dodoma. Ni dhahiri kwamba ipo haja ya kuimarisha kipaumbele na kutenga katika bajeti ya mwaka wa fedha 2019/20 kwa ajili ya ununuzi wa gari la wagonjwa kupitia mapato ya ndani ya halmashauri.
Mheshimiwa Lubeleje, nilikuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ili niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Mpwapwa niishukuru sana serikali kwa kukubali ombi langu kuipatia halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa au hospitali ya wilaya ya Mpwapwa gari jipya. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Sasa Mheshimiwa Spika, na maswali mawili. Swali la kwanza, kwa kuwa ujenzi wa kituo cha afya cha Mbori ambacho kingehudumia kata ya Lupeta, kata ya Godegode, kata ya Matomondo, kata ya Mlembule, kata ya Tubugwe, Mseta na Chamkoroma, ujenzi unalegalega kwa sababu wananchi hawana fedha kukamilisha kituo hicho. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, uko tayari kusaidia shilingi milioni 500 ili kituo hicho kuweze kukamilika na kuhudumia wananchi niliowataja? Lakini swali la pili, kwa kuwa wananchi wamehamasika kujenga vituo vya afya kwenye kata, kwa mfano kata ya Godegode, kata ya Berege, kata ya Chunyu, je, Mheshimiwa Waziri, mko tayari kusaidia ujenzi wa vituo hivyo?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Josephat Sinkamba Kandege kutoka kwa Mheshimiwa Lubeleje. Kata alizozitaja ni za Kongwa na Mpwapwa kwa pamoja. Ila kituo cha afya anataka kijengwe Mpwapwa, sio mbaya sana. Majibu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili kwa pamoja Mheshimiwa Lubeleje Senator kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimejibu katika majibu yangu ya msingi, Dodoma inatakiwa itizamwe kwa jicho la pekee kwa sababu tumeamua kama taifa ndio makao makuu ya nchi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile influx ya watu tunategemea itakuwa kubwa sana, bado watu wengi wanakuja na uwekezaji mwingi utafanyika Dodoma. Ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba kila kata tunajenga vituo vya afya, lakini kwa uspesho wake naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa kadri fursa yeyote itakavyopatikana tutahakikisha maombi yake tunayazingatia.
Swali la nyongeza hili nalipeleka kwa mbunge mpya kabisa wa Chama cha Mapinduzi, mbunge wa Ukerewe Mheshimiwa Joseph Mkundi.
Changamoto zilizodhihiri ni upungufu wa vifaa ikiwemo ukosefu wa gari la kuhudumia wagonjwa kwenye kituo cha afya Bwisya. Sasa nataka kujua serikali ina mpango gani kutoa gari la kuhudumia wagonjwa kwenye kituo cha afya cha Bwisya pamoja na maeneo mengine.
Ya kuletea Watanzania maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, Wizara ya Afya itanunua magari ya wagonjwa 71 tutapeleka kituo cha afya Ukerewe kama alivyoelekeza. Na hii ndiyo kazi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Asante Mheshimiwa Spika.
Tunaendelea na swali la 100 la Mheshimiwa Mendrad Lutengano Kigola, mbunge wa Mufindi Kusini. Mheshimiwa Kigola, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya
Je, ni lini serikali itajenga barabara ya kutoka Maguvani hadi Kilolo hadi Udumka?
Kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa jinsi ambavyo anapigania maeneo yake kwa maana ya jimbo kuhakikisha kwamba barabara hizi zinapitika. Katika hali ya kawaida barabara ambazo Mheshimiwa mbunge anazitaja ni katika maeneo ambayo kuna uzalishaji mkubwa sana, kuna mbao zinapatikana kutoka kule. Kwa hiyo umuhimu wa barabara hii haina mashaka. Na kwa ujumla jimbo lake na wilaya yake wana kilomita 1039. Ni mtandao mkubwa sana.
Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, na yeye mwenyewe atakubaliana na mimi kwamba jumla ya fedha ambayo ilitengwa kwa ajili ya barabara ndani ya wilaya yake ni milioni 820 na ushee kidogo. Ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba barabara zinatengenezwa ili ziweze kupitika kwa kipindi chote, na hasa kwa umuhimu wa barabara hii, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na mimi nitakuwa tayari kuambatana na yeye pindi tutakapokubaliana, ili tukatizame uhalisia, ili tuweze kutoa maelekezo ili barabara hii ya kiuchumi iweze kupitika kipindi chote.
Swali hili nilipeleke kwa mbunge mpya kabisa wa Chama cha Mapinduzi la nyongeza, naye si mwingine isipokuwa ni mbunge wa Serengeti Mheshimiwa Marwa Rioba Chacha.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Serengeti na wananchi wa mji wa Mugumu. Naomba kuuliza swali dogo la nyongeza kwa Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba wananchi wa Mugumu wamenituma. Mji wa Mugumu ni mji wa kitalii, wanaingia watalii wengi, lakini pale mjini hatuna barabara za lami. Mko tayari TAMISEMI kutupa kilomita 4 za lami kwenye mwaka wa bajeti unaokuja?
Majibu ya swali hilo muhimu kabisa kwa wananchi wa Serengeti. Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Rioba la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba kwa dhati kabisa na mimi niungane na wale ambao pata fursa ya kuwapongeza wabunge wote ambao wamejiunga na timu ya ushindi wanaohakika na hicho walichokiamua. Mheshimiwa Spika, na mimi nilipata fursa ya kwenda jimboni kwa Mheshimiwa Rioba tukiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hichi anachokisema hakina ubishani hata kidogo. Naomba nichukue fursa hii kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kupitia TARURA tutahakikisha kwamba tunatenga fedha kwa ajili ya kuanza kujenga kilomita 4 hizo ambazo ameomba, kwa sababu kwa muungwana pale ambapo anakuzawadia zawadi nzuri kama hii, na wewe una kila sababu ya kujibu kwa ungwana huo huo.
Tunaendelea na swali 101 la Mheshimiwa Dr. Mary Michael Nagu, mbunge wa
Wilaya ya Hanang' ina wafugaji wengi ambao huhama mara kwa mara ili kutafuta malisho na maji na hivyo kuathiri watoto wao walioko masomoni. Je, ni lini serikali itaunga mkono nguvu za wananchi katika kujenga hosteli ili kuwasaidia watoto wa wafugaji kuendelea na masomo pindi wazazi wao wanapohama? Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Mwita Waitara anajibu swali.
Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, majibu tafadhali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kabla ya kujibu swali hili muhimu la Mheshimiwa mbunge mzoefu Mheshimiwa Dr. Mary Nagu, ninaomba kwa kibali cha kiti chako nipate fursa ya kusema maneno mawili ya utangulizi. La kwanza, ninamshukuru sana Mungu kwa kunipa uhai na utashi. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniona, kuniamini, kuniteua na kunipa majukumu. Nitafanya kazi hiyo kwa utiifu sana. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii muhimu kuwapongeza wabunge wote ambao tumeungana pamoja katika usafiri ulio salama kuja kutetea Watanzania na kuwaletea maendeleo. Mheshimiwa Spika, baada ya maneno hayo, ninaomba sasa nijibu swali la Mheshimiwa Dr. Mary Nagu. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Mary Nagu, mbunge Hanang' kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya Wilaya ya Hanang' ina jumla ya shule za msingi 125 zenye jumla ya wanafunzi 74,156 wakiwemo wavulana 37,058 na wasichana 37,098. Aidha, zipo shule za sekondari 34 zenye jumla ya wanafunzi 9,885, kati yao wavulana ni 4,128 na wasichana ni 5,757. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa kuwepo kwa hosteli au mabweni Ili kuwawezesha watoto wa maeneo husika wakiwemo watoto wa wafugaji kupata elimu. Ndio maana katika mwaka wa fedha 2017/18 kupitia wadau wa maendeleo serikali imepeleka shilingi bilioni 1 milioni 156 na laki 6 wilayani Hanang', na halmashauri ya wilaya hiyo ilichangia kutoka vyanzo vyake vya ndani shilingi milioni 135 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu, ambapo vyumba vya madarasa 22, mabweni matatu, matundu ya vyoo 12, maabara moja, bafu 5 na vyumba vya walimu 6 zimejengwa. Vilevile kupitia programu ya ukarabati wa shule kongwe, serikali imetenga shilingi milioni 900 kwa ajili ya ukarabati wa shule za sekondari, shule ya sekondari Nangwa iliyoko wilayani Hanang', ambapo hadi sasa vyumba 10 vya madarasa, viwili vya maabara na matundu 7 ya vyoo yamekarabatiwa. Wakala wa Majengo Tanzania TBA anaendelea na ukarabati huo. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutoa kipaumbele na kuunga mkono jitihada za wananchi wa Hanang' ili kuhakikisha kuwa miundombinu ya elimu inaboreshwa kwa kuwawezesha watoto wa wafugaji kupata haki ya kusoma.
Tumekuwa na Mheshimiwa Mama Mary Nagu, swali la nyongeza tafadhali.
Nakushukuru tena Mheshimiwa Spika. Naomba sasa nimpongeze sana Mheshimiwa Waitara kwa kurudi CCM, na vile vile na Rais namshukuru sana kwa kuweza kuonyesha kwamba unapokuwa kwenye upande unaostahili basi anakupa majukumu makubwa zaidi. Baada ya maneno hayo machache, naomba niulize maswali madogo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ninaishukuru sana serikali kwa kukarabati hostel au mabweni matatu na kwa kutupa shilingi bilioni 1,156,600 kwa ajili ya miundombinu ya shule zetu za msingi na sekondari zikiwemo hostel. Je, serikali iko tayari sasa kwa kuona kwamba kwa kweli wenye wananchi wengi wa Hanang' ni wafugaji na wanahama kwa sababu kwanza wilaya yenyewe ina matatizo ya maji na malisho. Sasa iko tayari kutupa hela zaidi kwa ajili ya mahostel peke yake ili watoto hawa wasi